Yeah, that's true. Kama wanasema hivyo, wanaona ni hivyo, ni sawa, it's true.
Ana ndoa sasa hivi, unajua hilo?
Hajaoa bana.
Alisema mwenyewe.
Hajaoa, jana tu nilikuwa naye jamani.
Ah?
Hajaoa.
Wewe fresh.
So tunazungumza tu, tunakaa, tunafanya vitu vingine. Nauzwa 3,000. Yeah, basi.
Kwa nataka kuniambia tukisema wewe ni mwanamke ambaye sio wa gharama tutakuwa hujakosea.
Mimi ni wa gharama, lakini sio mtu wa vipodozi, sio nini nini,
Sio vitu vyako.
Ni wa gharama upande gani?
I'm expensive.
Upande gani sasa?
Yaani tu in general I'm expensive. In everything, yani.
So hapo kwenye kusema you are expensive means una spend a lot.
No, ni mwanamke tu ghali. Yeah, najiheshimu, I have self respect. Ukiwa una self respect unakuwa ghali, unakuwa expensive. Au uongo?
So unaposema kwamba ni mwanamke expensive inamaanisha kwamba hata mwanaume akihitaji kukupata lazima kuna vitu avizingatie.
Si ndio? Wanajua hawanipataki kirahisi kwanza. Huwezi ukanipata kirahisi. Huwezi kukuta hata hizo skendo, huwezi kuzikuta zangu kwanza fulani sijui ila fulani hazipo.
Unafanya nini sasa kuzingatia? Yani wewe ni mmoja kati ya watu ambao skendo zako hazitoki, ambao unakuwa nao unawatisha wasifanyeje au unafanyaje?
Nakutana na watu ambao wanajiheshimu pia. Unajua ukikutana na watu wanaojiheshimu na wewe unajiheshimu, hamwezi mkatengeneza skendo yoyote kwa sababu wote mnajua nini mnafanya. Lakini ukikutana sasa na wale watu kama kina Dulla Makabila. Hey.
Kwa nini Dula?
Wewe Dula unamuonaje yule? Yule mtoto hajiheshimu hata kidogo.
Anakaba.
Hana cover.
Hana kaba, hana. Yeye mwenyewe kwanza anakwambia mimi mchawi, sijui ni nini. Sasa hiyo sio nzuri hata kama wewe mchawi.
Ushakumpaga series katoka?
Dula sijawahi kumpa siri kwa kweli yoyote, ila tu ninavyomuona kile kichwa. Ah, sorry, hata siwezi kukiambia kitu chochote.
Hivi yale mahusiano yenu unaweza kuita siji fake tu yaite hivyo, ni watu wanasema ni kama aliamua kukutongoza, yani mlifanya kama prank kwamba watu wajue kwamba mna mahusiano, kumbe hamna, lakini yeye mwenyewe alikuwa anakutaka kweli.
Yeah, you cheating. Hamna tatizo. Ah, yule ananitaka kweli mpaka sasa hivi. Sasa Dula kuna mwanamke hamtaki? Nye, hebu mwacheni rafiki yangu.
Kwamba Dula? Dula kuna mwanamke?
Dula, si mwanaume yule.
Eh.
Yeah, yule akatai. Yule hamna mwanamke hamtaki.
Lakini wewe si BFF wake,
Mimi BFF wake ndio maana nawaambia Dula hamna mwanamke hamtaki. Eh.
kwa hata wewe ukijichanganya.
He. Angekuwa shamaliza siku nyingi sana. Na angewatangazia. Maana kaba hana.
Si ndio? Katikati hapo umekuwa pia unafanya shughuli za filamu by the way. Katikati kumekuwa na mazungumzo ya kwamba game haizalishi walibwende ambao watu wanawatizama kama wale wa zamani. Wewe ni mmoja ambao pia unazungukana hawa watu na unaiona industry na vitu kama hivyo. Ulilisikia hili na kama ndo unalisikia hapo, una lipi la kusema kwamba watu wengi tuna ukitaka kutaja kwenye tasnia hiyo utasikia bana sijui Jacqueline Wolper, sijui nani. Wale wapya wapo, lakini kuna namna wao hawafanyi kazi kama kazi, wanaotumia tu ule umaarufu wanaopata kwenye zile series, kwenye hizo filamu na nini, then basi wanaacha.
Kwanza hata wa zamani pia sasa hivi hawafanyi kazi. Lakini tu ni kwamba walishajitengenezea tokea zamani na watu walikuwa washawajua tangu kule, ndio maana mpaka leo bado wapo. Ni tofauti na wasanii wa muziki. Wasanii wa muziki wa zamani sasa hivi utawasikia wengi wanapotea au wengi sijui wamepata nini nini, wana shida. Tofauti na hawa. Hawa kwanza sasa hivi ndo kwanza wanapambana. Hawakuwa wazee hivyo. Bado walikuwa ni mabinti mabinti, sana sana wanawake. Kwa hiyo ndio maana wameweza kuwepo mpaka sasa hivi, ni warembo pia. Na watu walikuwa wanawafuatilia. Na kusema kwamba hatuzalishi wasanii wapya wazuri. Mbona wapo? Wako kibao, warembo wako kibao sana. Wengi wazuri wapo. It's just a matter of time na wenyewe watakuwa tu kama hao. Wanaenda wana grow taratibu.
Na hii point ya kwamba mnatumia tasnia tu ili kupata majina, alafu kuna michongo mingine ya wababa manini, yani kwamba nataka tu kushine pale alafu ukapiga hela zako sehemu nyingine.
Sio mababa, sio mababa. Hiyo kupiga hela hiyo mwishoni ndio yenyewe sasa.
Okay.
Sasa tufanyeje? Si at the end of the day tunachotaka wote ni pesa, si ndio? Wote tutajilika, tubadilishe maisha ya kwetu, tubadilishe maisha. Wengi unajua wametoka kwenye maisha ya kawaida. Tumetoka. Kwa hiyo at the end of the day point ni kupata pesa. Haijalishi utapitia njia gani, haijalishi utapitia. Wewe unatakiwa utoboe. Kwa hiyo waendelee kufanya tu wanachokifanya ili watoboe.
Ndio.
Basi eh.
Wewe kwako haikukati kwamba hawafanyi kazi, wanaichukulia tu kama njia daraja la kuwa na vile wanavyotaka wao kuwa?
Hapana, hainikati. Kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake.
Okay, hivi karibuni kumezuka mada ambayo inazungumzwa na hasa na wadada wa mjini ambao wamepata platform kidogo, wanasema kwamba kuna baadhi ya matajiri wakishawaona watoto wazuri kama nyie wanazama dem, lakini lengo lao huwa sio mapenzi sana, anaweza kukupa hata milioni 100, kumbe kuna mambo ya uganga, sijui uchawi. Yashawahi kukutokea?
Ndio kwanza nasikia leo.
Ah,
Matajiri wanakupa pesa afu wanakuchukulia nyota sijui, si ndio?
yeah.
Hiyo nishai kuiona sijui kwenye comment. I'm not sure. Mimi sipo sana uchawi, najua upo, lakini sio mtu ambaye naamini sana mambo ya kishirikina. Mimi naamini tu kwamba Mungu yupo. Mungu akiamua lake hata sasa hivi, hata huyo mganga mwenyewe hawezi kulizuia. Basi.
Ushakutana na hiyo changamoto ukaona kabisa inabidi hapa sio mambo ya daktari
Hapana. Sijawahi.
kwenye saiko yako, watu wanaokuzunguka labda?
Ndio maana nilikwambia saiko yangu mimi ni watu wanaojiheshimu.
Ndio.
Kwa hiyo wanakuwa yani wapo, yani mpaka nikuchague uwe karibu yangu, maana yake kuna vitu tuna match. Labda tutahimizana kuswali, tutapiga story labda za maisha pia.
Ndio.
Hata kama wewe ni mtu wa club, mimi I'll be telling you every day stop going to the club. Every day. Mpaka siku utayoacha.
Kwa hiyo hauendi club kabisa.
Mimi naendaga mara moja moja sana. Kama nimetoka kushuti labda, tumemaliza kushuti, wale rafiki zangu wananiambia twende basi hata klabu tukajipongeze. Kina Gondwe yao, kina Sun Digital au ndo wanipelekaga club. Lakini mara moja moja hata hivyo. Mara moja sana sio vitu vyangu kwa sababu I don't drink, I don't smoke. Kwa hata nikifika pale I'll just vibe a little bit then go back home to sleep. Yeah.
Kwenye hiyo saiko ya marafiki zako, kati ya mmoja au kati yao akiwa mnafiki au akiwa na ishara zote za uchawi, yupi ambaye utaendelea kubaki naye na yupi ambaye utaona huyu kwa tusitishe?
Mimi tu kwanza nikiona yani kuna zile energy yani hatu match, I'll just stay away from you.
Okay, RUSHAYNAH, ukiingia kwenye Instagram page yako sasa hivi na uka track back miaka kama miwili au moja, viko tofauti za ulikuja kwa kasi kidogo kupost post sana, lakini sasa hivi hatuoni sana. Ni ukuaje au nini?
Kweli sasa hivi niko busy sana na biashara. Yaani niko busy sana na biashara. Yaani natafuta sana hela sasa hivi ndugu zangu. Ndio maana hata unaona Instagram imekaa tu hapo, hata sihangaiki nayo. Natafuta sana hela. Siwezi kuposti kila siku nikawa najiposti mwenyewe. Kwani hamnijui jamani? Si mtanichoka? Sasa najiposti nafanya najiuza.
Labda ututambulishie shemeji mpya.
Sijiuzi, huyo shemeji mwenyewe hayupo. Kwa hiyo siku akiwepo labda na yeye hajazaliwa.
Amesafiri? Shemeji alizaliwa? Mbona kuna missed call hapo?
We sobotu, naweza nikakupa hii simu ukakaa
Anaulizia umefika.
Wallpaper hapo hamna mtu kweli?
nayo mpaka kesho. Zaidi ya mama yangu kukupigia, watakupigia ndugu zangu.
Acha basi. Kwa shemeji hayupo?
Hamna shemeji ndugu yangu, hata akiwe, yani hata sihitaji. Sababu ningetaka hata sasa hivi ningepata. Men are so cheap.
Don't say that.
Yeah, you guys are so cheap. Mimi nikiamua hapa sasa hivi hata wewe nakuchukua, si ndio? Au nitaki?
Ni sahihi wanavyosema mashabiki bwana RUSHAYNAH amepata mjini baada ya kuolewa na Manara?
Yeah, that's true. Yeah, that's true. Kama wanasema hivyo, wanaona ni hivyo ni sawa, it's true. Yeah.
Ana ndoa sasa hivi, unajua hilo?
Hajaoa bana.
Alisema mwenyewe lakini.
Hajaoa, jana tu nilikuwa naye jamani. Hajaoa.
Wewe.
Ni ndugu yangu yule.
Kama mnazungumza fresh
So tunazungumza tu, tunakaa, tunafanya vitu vingine. Ni ndugu yangu.
Kwa hiyo
vitu vingine tudokeze basi.
Si kama tu vitu vya maisha. Asanteni jamani.
umerudiana manake au?
Hatuwezi kurudiana na Haji.
Lakini marafiki wa damu.
Si ndio?